Kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz atembelea studio ya mwanamuziki Chris Brown nchini Marekani. Na ni kwamba leo ni siku ya tatu hivi Diamond Platnumz ameweka kambi pale nchini Marekani, na pia tuliona siku ya kwanza kabisa Diamond Platnumz alikutana na rapa YG, msanii kutoka nchini Marekani, na tuliona baadhi ya video clip ambazo Diamond Platnumz alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia Diamond Platnumz Simba la Masimba, huenda ile kolabo yake na Chris Brown ndicho kitu ambacho kimepelekea yeye kuweza kutimba moja kwa moja kwenye headquarters za mwanamuziki Chris Brown ili kuangalia namna gani wanaweza wakaachia nyimbo yao tunapokaribia kumaliza mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024. Diamond Platnumz anasema kwamba ni muda wa kuachia albamu yake ya tatu. Mwanzoni mwa mwezi wa kwanza atakwenda kuachia albamu yake mpya, albamu hiyo ambayo itaitwa My Life. Ni albamu ambayo imesheheni collaboration nyingi sana za nje ya mipaka ya Tanzania, na huenda tutarajie albamu hiyo ikafanya vizuri na ikavunja rekodi ya albamu zake zote ambazo aliwahi kuziachia kipindi cha huko nyuma, na hakuna msanii yoyote ambaye amewahi kufika kwenye studio hii ya Chris Brown. Na muda mwingi sana mashabiki wamekuwa na kiu ya kumuona Diamond Platnumz akifanya collaboration na mwanamuziki Chris Brown, na hii ni ndoto ya kila shabiki.
Unajua huo ni mwendelezo. Ukiangalia hakuna msanii hata mmoja hapa Tanzania keshe kuthubutu hata kushikana mkono na Chris Brown. Ukiangalia Diamond Platnumz kipindi yupo Uingereza pale kisha kuwa katika klabu moja na Chris Brown, walikuwa sehemu moja na wakawa wana share moment, akawa na share experience ya show, kitu kibao kwake yeye kukutana na Chris Brown na producer Chris Brown ni kitu kikubwa, kwa sababu ukishakutana na producer Chris Brown, ukishakutana na Chris Brown moja kwa moja, kwa sababu yeye anajua na Chris Brown. Ukishakutana na producer unajua hapo ni ngoma ishapikwa, ngoma ishapikwa. Na mwaka huu kashasema kabisa kuanzia Januari akitoa ngoma na YG atatoa ngoma na Chris Brown. So ukiona producer wa Chris Brown yupo karibu na Diamond, basi ushaona kwamba ngoma tayari ishapikwa tayari. Na Diamond sasa anaweza kufanya album kubwa ya 2024 ndo anaenda kuchukua tuzo ya Grammy. Ni kama unavyoona kwamba yeye akifanya kitu huwa anafanya kitu kwa ukubwa zaidi. Katika 100% yeye kakugusa kama 50% tu, lakini asilimia zaidi ya 500 zitakuwepo mwakani 2024.
Nimeona pia mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz wamempongeza baada ya Simba Babarao kutembelea studio ya mwanamuziki Chris Brown. Labda hili unalipi la kuzungumza?
Unajua mashabiki wa Diamond hajawahi kuwa, Diamond hajawahi kuwa disappoint. Kila jambo alifanya Diamond na kuwaga ni kubwa, hakuna jambo ambalo kuwaga ni dogo. Kila kitu kugawa dola tu ishakuwa trend. Umeona? Huwa tu kwenye studio za Chris Brown ishakuwa ni trend. Umeona? Kila kitu ni trend. Umeona? Trend ni yeye hapo. Umeona? Yaani kwamba yeye mwaka huu ni kama anamalizia tu, ni kama anamalizia baadhi ya project ambazo mwakani atazitoa, na haje ku disappoint, kisha kufanya vitu vizuri na bado anaendelea kufanya vitu vizuri. Mimi naambia tu upande wa pili kina Alikiba, kina Harmonize, kina Rayvanny wajifunze kupitia Diamond. Diamond ndio msanii wa kwanza Tanzania ambaye keshe kupola kofia ikawa on trend wiki nzima kuliko album ya Konde. Unajua hilo?
Ndio.
Kashakuwa ndio msanii wa kwanza kupolwa kofia na mashabiki. Umeona? Baada hapo kofia ikawa ndio trend, ikawa inaongelewa sana na hiyo kofia kuliko album ya Harmonize. Ukubwa ndio huo hapo.
Na unazungumziaje kauli ya Harmonize ambaye anasema kwamba yeye ndiyo msanii namba moja Tanzania ambaye analipwa hela ndefu kuliko msanii yoyote hapa Tanzania na ukanda wa Afrika kwa ujumla?
Akakojoe huko. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Harmonize msanii anaolipo vizuri Afrika hapa hayupo hata 50 bora. Uhalisia ndio huo. Wa kwanza nani? Diamond. Wa pili Rayvanny, wa tatu Zuchu, wa nne Alikiba, wa tano Divoice, wa sita Harmonize. Ndio mimi niwaambieni kitu kimoja, hakuna msanii ambaye anaweza Kushindanishwa na Diamond, hakuna.
Lakini pia mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kudondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na mwanamuziki Diamond Platnumz kuweka kambi nchini Marekani, lakini pia Diamond Platnumz Simba baba lao kutembelea studio ya Chris Brown.